Mzigo wetu unafahamika kama msitu. Unaanzia katika msitu mkubwa sana ambapo anaonekana mwamba mmoja akiwa anakimbia, anaonekana anakimbizwa na kitu cha ajabu kweli kweli, lakini anaonekana akiwa anakimbia anageuka nyuma kuitazama hicho kitu, lakini kitu akionekana ambacho kinamkimbiza. Lakini ghafla kajikwaa, lakini linaonekana jitu linakuja kumwangamiza hapa, na kisha akageuka mti huu bwana mdogo. Kuna nini hapa? Lakini kabla ya kuanza mzigo wetu, nakuomba tu subscribe na kubonyeza alama kengele ili miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata recap za kutosha. Let's go. Katika kijiji kimoja nchini Tanzania, hapa inaonekana inatua bajaji katika familia moja kijijini, lakini kwenye bajaji hiyo wanashuka watu watatu. Wa kwanza ni Ben, lakini wa pili ni Albert na watatu ni J4 ambaye anaonekana kuwa mwenyeji wao, anawaelekeza kwamba hapa ndo tumefika, ndo sehemu ya location ambayo tumekuja kushuti bwana. Lakini baada ya pale mwenyeji wao kaja bwana, lakini mwamba J4 akawa anawatambulisha tu kwa mwenyeji wao kwamba huyu ni Ben, lakini huyu ni Albert ambao pia ni mtu ambaye anahusika zaidi kwenye walimu wa sanaa, lakini Ben ndo director wa movie yetu ambayo tumekuja kushuti katika msitu. Baada pale mzee akawakaribisha na kisha akamwambia kwamba nyinyi sio watu wa kwanza kufika hapa, lakini kuna jambo moja tunataka mlijue. Kwa macho ya kawaida mnaweza mkauona kama msitu mdogo tu sana, lakini huu msitu ni mkubwa sana. Kuna masharti kidogo naomba myasikilize. Sharti la kwanza kabisa kuhusiana na msitu, hauruhusiwi kujisaidia. Cha pili, huruhusiwi kuvuta sigara, lakini mwamba Albert katoa sigara hapa kakirudisha. Lakini kingine akamwambia kwamba huruhusiwi kunywa pombe, huruhusiwi kufanya mapenzi katika huu msitu. Maanake huu msitu huruhusiwi kujisaidia, si wamba watakuwa wanajisaidia wapi? Haya bwana. Lakini J4 akamuuliza mzee kama ikitokea kwamba masharti hayo tukayakiuka nini kinatokea baadaye? Akamwambia kwamba yani mnakufa mweze mkatoka salama. Jamaa akashangaa, tunakufa? Baada pale mzee kawasindikiza mpaka msituni na kisha akamwambia mimi narudi, naomba niwache tu muendelee kukagua huu msitu. Lakini mzee wakati anataka kuondoka akamsogelea Albert akamwambia kwamba Albert, naomba usiwaangushe wenzako. Mzee alikuwa na hofu kweli kweli na Albert, huenda atawaangusha wenzake hapa. Mzee alipoondoka washikaji wakawa wanasema kwamba hizi ni porojo tu za mzee kuhusiana na ishu ya msitu. Msitu nakatazwa mpaka kujisaidia. Wakawa wanajisema mbona ni vitu vya ajabu sasa hivi. Baada ya pale washikaji wakaondoka bwana kwa ajili ya kuhakikisha pia wanautembelea msitu huo. Baada ya kutembelea kidogo msitu huo wakasema kwamba unafaa kabisa kwa ajili ya movie yetu ambayo tunakuja kuiandaa. Lakini Beni pamoja na J4 wakati wanaongea, mwamba akatoa sigara kwa ajili ya kuvuta. Mshikaji akamuona, we vipi? Mbona unachukua sigara uvute? Mshikaji akamwambia hivi unajua kwamba tumepewa masharti kwamba usivute sigara? Mshikaji akapuuzia tu. Kumbe koti lake lilikuwa limebebelea vitu vingi sana. Akachukua pombe na kisha akanywa akaitupa. Hapa akavunja sharti la kwanza. Baada ya kutupa kile kichupa, kichupa kile kikamezwa na ardhi na kisha kikazama. Baada ya kujiridhisha na maeneo ya location na kisha wakaanza kuchambua maeneo muhimu kwa ajili ya kuanza kufanya kazi yao. Lakini ghafla Albert akawaga tu hapa, nataka niondoke sehemu bwana. Wakamuuliza wapi? Subiri nakuja bwana. Mshikaji pombe ishaanza kuingia hapo. Huku Albert akawa anavunja tena amri ya pili ambayo ni kuvuta sigara. Akavunja amri ya pili, lakini baada ya pale akavunja amri ya tatu ambayo hairuhusiwi kujisaidia katika huu msitu. Kavunja amri tatu kwa wakati mmoja mshikaji. Lakini baada ya pale msitu ukawa unameza bwana, ukatoa mizizi yake kwa ajili ya kumwangamiza mshikaji. Wakasikia tu kelele wakasema, hey, kuna nini huko? Wakaamua kwenda kuangalia, wakamkuta mshikaji anamezwa na mti hapa. Baada ya kumezwa na mti, washikaji bwana wakaona hapa si pa kukaa, wakatimua mbio kweli kweli. Lakini walipofika kwa mbele, Beni kamuona mtu kama ambaye anafanana na Albert ambaye ametoka kuuawa na msitu hivi punde. Baada ya pale wakamsogelea kwa ajili ya kwenda kumwangalia kama ni Beni kweli. Akamgusa begani mara ya kwanza, jamaa ashtuki tu. Mara ya pili akamgeuza akageuka, kumbe mwamba akashageuka kuwa kigagula. Baada ya kuondoka kigagula kikao kinacheka tu. Sijui kama wamba watatoka kweli katika huu msitu, lakini ni msitu wa ajabu. Lakini Beni akawa anamwambia kwamba huko nyumbani nategemewa, nina familia, nataka nitoke hili eneo. Lakini mwamba akawa anamwambia, kwa hiyo mimi unafikiri mimi sitaki kutoka wenyewe msitu eh? Kwa hiyo nataka kutoke tu mwenyewe. Hebu naomba tuangalie njia kwa ajili ya kutoka. Hayo mambo mengine tutayazungumza tukifika huko. Washikaji wakawa wanaangalia njia kwa ajili ya kutoka. Baada ya pale wakaona huku ndo sehemu nzuri kwa ajili ya kupita. Walipofika sehemu bwana, wakawa na fly tu. Unaambiwa kwamba usimtukane mtu kabla hujavuka mamba. Hii ndio ile ambayo wanapongezana hapo kwamba tayari washafika nchi ya ahadi. Kumbe bado hawajafika kabisa. Ghafla wakati wanataka kuondoka hapa, kukaja upepo mkali kwa wabeba na kisha ukaondoka nao. Na huko inaonekana kila mtu anashuka kivyake tu. Huku J4 kashuka katika eneo la msitu ambao ni katikati kabisa, huku anashangaa tu. Lakini ghafla msitu ukawa unakuja bwana, unamkimbiza hapa. Jamaa akatimua mbio kweli kweli kutoka katika hilo eneo. Lakini upande wa pili kwa Beni naye karudishwa katika msitu huo. Lakini wakati huko chini hapa akawa anasikia sauti za ajabu kweli kweli, kama kuna jitu linakula. Baada ya kugeuka akakutana na jitu la ajabu kweli kweli linalofanana na msitu, linakula nyoka hapa, na kisha nyoka likamla nusu likamdondosha. Zamu yake inafuata sasa. Lakini mshikaji akaona hapo sintanie. Jamaa akatimua mbio kweli kweli kutoka hilo eneo bwana. Kakoswa na dubwana hapa. Lakini baada ya kukimbia akaenda kujibanza kwenye mti mmoja hapa. Lakini mti bwana ukawa na mikono ukamfuta mshikaji, kaacha tu kizebao chake na kisha katimua mbio. Hapa hapa kaliki. Lakini upande wa J4 naye kakaa hapa katulia chini ya mti akiwa haelewi chochote kinachotokea nyuma yake. Kumbe ni nyoka mkubwa anakuja kumvamia na kisha akamng'ata shingoni. Baada ya kung'ata shingoni kawa anashika hapa anaangalia pengine kama kuna damu.
Haoni hata damu bwana. Sasa huyu nyoka kamng'ataje? Lakini baada ya kusimama kwa ajili ya ondoke, mwamba akawa anaona maluelue tu hapa, lakini chini kakamatwa na kamba kamba na kisha kapelekwa ambako mimi nawe hatupajui mtazamaji. Lakini upande wa Beni akashangaa kuna kitu kinakuja vichakani. Bwana, ni nyoka mkubwa. Huyo nyoka akasimama kwa ajili ya kumshambulia, lakini muuni bwana akaona hapa hapakaliki, akakimbia mbio na kisha kutokomea kule ambako anapajua yeye. Huyo nyoka akamkosa kosa tena kwa mara nyingine. Lakini mwamba J4 mara baada ya kuvutwa na mizizi hiyo akavutwa mpaka juu ya mti hapa. Hapa anaonekana akifungua hiyo mizizi bwana kwa ajili ya kushuka chini, lakini baada ya pale akajifungua akashuka chini kiuno hoi hapa. Lakini hapa ikawa bahati nzuri au bahati mbaya, akakutana na mzee Beni, akakutana na mzee akawa anamuomba tu msamaha kwamba kile ambacho kimetokea, kwamba ndugu yetu ametupunza, naomba unisaidie. Lakini mzee kakaa kimya tu, hataki hata kumsikiliza. Lakini alipotaka kwenda kabisa kumkamata mzee, mzee akapotea. Mzee akaonekana ametokezea upande wa pili na kisha katikisa domo lake mara mbili na akaondoka. Hey, hana msaada tena mshikaji. Upande wa mwamba wa kuitwa J4 akahisi kama kuna mtu hapa maji anapita hapa. Baada ya pale akaenda kutumia hayo maji bwana, kumbe ni mchanga bwana. Mshikaji kajichanganya akatoka pale mbio tu. Lakini upande wa Beni akiwa amekaa kwenye mti akawa anahisi kama mtu unamtekenya tekenya, ni kama kaukalia hutaki kukaliwa. Lakini mti huu bwana ukabadilika ukawa na taswira ya kibinadamu bwana, ukawa unamwambia kwamba kwa nini unanikalia? Mwamba akawa anaomba msamaha, lakini hapa akawa anaomba mti umsaidie kwa ajili ya kutoka kwenye msitu. Hata mimi nilitamani sana nitoke, lakini hakuna njia ya kutoka katika huu mti, manake mtotoka mtakufa. Jamaa mpaka miwani katoka na kisha akaitupa bwana. Lakini alipoitupa miwani, ghafla ukatokea kono la ajabu. Hili ndo kono sasa, likazamisha hiyo miwani na kisha likaondoka nayo ardhini. Lakini upande wa J4 yupo anamangamanga tu hapa kwa ajili ya kutafuta njia ili atoke katika huu msitu, lakini ghafla akaguswa begani na mzee. Baada pale mshikaji akawa anamuomba msamaha tu mzee kwamba naomba tusamehe, tumekosea, hatutarudia tena, naomba tusaidie. Lakini baadaye mzee akatikisa domo mara mbili, akamwambia kijana, njia ya kutoka bwana ipo bwana, lakini kilichopo nitakiwa atoke mtu huyu tu mmoja. Jamaa akajichagua mwenyewe kama tayari kashadhibitisha bwana, lakini akamwambia kwamba ili mmoja utoke lazima umuue mwenzako. Akashangaa, ni muue mwenzangu? Baada pale akaamua kwenda moja kwa moja mpaka kwa mshikaji. Mshikaji akamshangaa, maana yake amepotezana kwa muda, akashukuru kumuona ndugu yake bwana. Lakini ndugu yake bwana kumbe amekuja na wazo la kumuua kabisa. Mshikaji akamrukia na kisha wakaanza kugombana hapa kwa ajili ya kuuana. Lakini J4 alikuwa amedhamiria kumuua kweli kweli, kachukua kijiti na kisha akamchoma shingoni. Mwamba Beni kapoteza maisha hapa. Baada pale mshikaji bwana akaondoka, ameshamaliza kazi yake. Lakini baadaye msitu huo ukageuza mwili wake kuwa rasilimali katika huo msitu, maana yake kashageuka mti tayari wa kuitwa Beni. Lakini baada ya kufika kwa mzee akamwambia kwamba nimemaliza kazi yako, maana yake niko tayari sasa kutoka. Mzee akageuka akatikisa domo lake mara mbili kama kawaida yake, na kisha akamwambia katika msitu huu uruhusiwi kabisa kuua. Jamaa akashangaa, yaani kivipi wakati umeniambia wewe mwenyewe ni uwe? Mzee akaruka mitamia akamwambia kwamba mimi sijakwambia uue, sijakwambia chochote kuhusiana na kuua, labda unajichetua tu mwenyewe kwa sababu mimi sijakwambia kuua, lakini kilichopo sasa usubiri kwa ajili ya kufa, kifo chako kinafata na wewe ndio ambao unafata. Jamaa zamu yake ya kufa imefika bwana. Hii haya bwana, mzigo huu naomba tuishie hapa, lakini kama unahitaji kufuatilia mwanzo mpaka mwisho nikupe tu mchongo kuhusiana na mzigo huu. Lakini mzigo huu unafahamika kama Msitu, ni bonge la movie kutoka hapa Tanzania, ni washikaji ambao wanaigiza kwa ubora mkubwa sana. Karibu sana kwa ajili ya kusapoti vya nyumbani. Lakini nakuomba tu kitu kimoja, huo mzigo ambao umetoka kuangalia hapo Msitu, naomba ufuatilie kwenye Naipa Films, moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukasearch tu kaandika Naipa Films kwenye YouTube ukaupata mzigo ambao unaitwa Msitu kwa urefu zaidi. Upo mpaka sasa hivi unaendelea. Ninapozungumza kwa sasa hivi upo episode ya pili. Episode ya kwanza ishatoka na episode ya pili. Kikubwa utaendelea kufuatilia katika chaneli ya Naipa Films, ndio sehemu pekee ambayo utaupata mzigo huu mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Shy TZ, tukutane kwenye mzigo unaofuata.
Msitu.
Lachi, Lachi ndugu yangu, naomba unisamehe kwa haya yaliyotokea juu yangu. Najuta, tena najuta sana. Yaliyonitokea ni mengi, nimeteseka sana, nimehangaika, hata sifa yangu ya uganga imepotea. Sina tofauti na wanakijiji kwa sasa. Mimi ni mtu dhalili sana. Nilijigamba kuwa naweza, nilitamba kuwa mimi na akili nyingi, lakini si chochote. Mimi sawa na mtoto mdogo ninahitaji kuelekezwa ndani ya msitu huu. Najuta kuingia, na yote hiyo Lachi ndugu yangu, ni tamaa ya fedha. Fedha ndio imeniponza, maana walionituma walinizidi maarifa, kumbe wao waliyaona kabla. Nisaidie, nisaidie, niko chini ya miguu yako.
Tamaa ya fedha ndio inayokuponza wewe. Mimi ni mlinzi tu huu msitu, sina uwezo wa kuweza kumsaidia mtu yoyote yule alikuwa kakiuka taratibu za msitu.
Lachi ndugu yangu, tumesaidiana mambo mengi sana, nisaidie tafadhali, nisaidie.
Sikiliza nikwambie, huu ndio msaada wangu wa pekee ninaweza kukupa wewe. Lia ukiomba msitu, pengine inaweza ikakusamehe, kwa sababu yenyewe ndio yenye maamuzi na ndio inatoa adhabu kwa watu wote wanaokiuka utaratibu. Umenielewa? Hii ndio hatima yako.
Lachi, Lachi, Lachi! Ah!